Kwa maana ya kwamba ikiwa wanavijiji au watu wa pwani pwani watachafua mazingira ya bahari, na ndio itatokea kuharibika kwa maeneo mengine ya hifadhi.
Huu ni msitu ambao umehifadhi ndege wa kila aina, lakini pia ni sehemu ya hifadhi katika kisiwa hiki cha Chumbe. Hamisi Khalfani zaidi ya miaka 20 amehudumu na kutoa elimu ya mazingira katika kisiwa cha Chumbe.
Chumbe ni pahali pamoja ambapo mazingira ya bahari yako imara pamoja na ya msituni, kukiwa na ndege wa aina nyingi na misitu na mimea ambayo ni adimu mahali mwengine kupatikana. Jengine tunaloshughulika katika masuala ya kuhifadhi ni kutoa elimu ya mazingira kwa watu wanaozunguka hapa pamoja na wanafunzi.
Watalii wengi ambao wanafika Zanzibar wanapendelea kuja Chumbe. Julian, mtalii kutoka Ufaransa, baada ya kuvutiwa na kisiwa hiki, ameahidi kuja na familia yake na kuwashajihisha wengine.
It's like a small paradise. We felt really relaxed. We saw beautiful things in the water. Like it's maybe the most beautiful coral I've ever seen with the fish and so on. And the staff is amazing as well. First, and I hope to bring my children because I think it's a lot of education that you get over here. So it's a small paradise that we still need to preserve.
I love it. I can't wait to explore, and it's just wonderful.
Nikiripoti kutoka hapa Chumbe, naitwa Maliki Pevu.